Ninaitwa Mwalimu Germana Mung'ao, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ikiwa pamoja na mikoa mingine Tanzania bara, tuko katika kutekeleza majukumu yetu ya kawaida, lakini kwa mwaka huu 2023 tumejiwekea vigezo vya ufanisi ambavyo vitapimwa. Kwa hiyo vigezo vyetu vya utendaji kazi vitapimwa kwa maana kwamba sisi wenyewe tumeona kwamba ni vizuri kila mmoja wetu katika ngazi zetu zote za elimu tuweze kujipima, kuwekea malengo, tuweke vigezo, alafu mwisho wa siku hivyo vigezo tuweze kupima kama je, tumefikia kigezo tulichojiwekea. Na katika hivyo ndio kuna neno tunalitumia kwa Kiingereza nasema KPI, Key Performance Indicator. Sasa hizo Key Performance zetu Indicator ziko jumla 22. Na ziko na katika utekelezaji wake ziko zinatekelezwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI, ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, ngazi ya kata hadi kufikia ngazi ya shule na kwa mwalimu mmoja mmoja. Vigezo hivyo tunaangalia vifuatavyo. Ya kwanza, kwa upande wa mwalimu wa darasani. Mwalimu wa darasani yeye amejiwekewa lengo lake kubwa ni kwamba afundishe vipindi vyote kufuatana na mtaala na silabasi ambayo imewekwa. Lakini katika ufundishaji wake hakikishe kwamba mwanafunzi anapata mahiri zile zinazohitajika. Na katika kupata mahiri hizo, ukichukulia mfano mwalimu wa darasa la kwanza na la pili, wao kuna kujifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Tunasema mwanafunzi wa darasa la kwanza asiingie darasa la pili bila kujua hizo stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Na wa darasa la pili aweze kujua stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu katika level yake vizuri. Sasa wanafunzi hao wakishapata mahiri hizo, wakifika darasa la tatu wanaweza kujifunza masomo mengine ya vizuri zaidi. Lakini katika KPI nyingine ni la somo la Kiingereza. Kwa upande wa somo la Kiingereza tutaona kwamba kwa muda mrefu sana, hata katika matokeo ya mwaka jana yalionyesha kwamba katika lugha ya Kiingereza kwa upande wa primary na sekondari haikufanyika vizuri sana. Sasa kwa hiyo mwaka huu tumeanza kutilia mkazo ufundishaji wa somo la Kiingereza darasa la tatu, na katika kuanza kwake tumeanza kusema kwamba wale walimu mahiri, walimu wazuri zaidi wa somo la Kiingereza warudi wakaanza kufundisha darasa la tatu. Na katika hilo wanafunzi wa darasa la tatu wameanza kujua Kiingereza vizuri. Tumepita kwenye shule zetu mbalimbali wakati wa ufuatiliaji, tumeona jinsi ambavyo watoto walivyokuwa mahiri. Lakini bahati nzuri hata naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI katika ufuatiliaji wake ya kawaida alifika shule ya msingi Kigurunyembe, akakutana na watoto darasa la tatu. Wameanza vizuri ndani ya miezi 3, wameanza kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza, wakiweza kufanya self introduction, lakini pia kuintroduce each other na pia kutambulisha mpaka familia zao. Kwa hiyo hiyo ni kwetu sisi ni mwanzo mzuri sana. Mwanzoni tulikuwa hatuendi mpaka madarasani kuangalia watoto hizo mahiri kwamba je, wamezipata vya kutosha katika level ile inayotakiwa. Lakini sasa hivi tunafanya ufuatiliaji, na tunapofanya ufuatiliaji hatuendi tu shuleni, tunaingia mpaka darasani. Kwa hiyo KPI yetu ya ufuatiliaji haishii kwenye ofisi ya mwalimu. Tunaenda pia kumwangalia mwalimu anapofundisha. Je, ana changamoto yoyote ambayo sisi kama viongozi wa elimu tunawezaje kutatua naye? Na kuna baadhi yetu pia tulikuwa tunaingia darasani pia kusaidiana na mwalimu katika kufundisha katika baadhi ya maeneo. Lakini sasa KPI ya ufuatiliaji, lazima niseme kwamba kwa mkoa wa Morogoro tumefanya vizuri. Katika kota iliyopita Januari March tumeweza kuwa kati ya mikoa mitano ambayo iliweza kufanya ufuatiliaji kwa zaidi ya 100%. Hilo tunajivunia sana. Lakini tuna KPI nyingine ambayo kama nilivyosema, uboreshaji wa ufundishaji wa somo la Kiingereza kwa shule za sekondari kwa kidato cha kwanza. Tumeweka msisitizo mkubwa kwa kidato cha kwanza kwa sababu wanafunzi wa kidato cha kwanza wakiweza kujua Kiingereza vizuri, hii itawasaidia baadaye kuweza kupokea yale masomo mengine. Kwa hiyo kuanzia Januari mpaka mwezi Machi walikuwa kwenye kitu tunaita English Orientation Course. Na hiyo English Orientation Course imefanyika vizuri sana, na tukajiwekea lengo kwamba wanafunzi hao waweze pia kumudu zile stadi za somo la Kiingereza la kusikiliza, kuongea, na kuandika. Sasa na katika hilo tukasema kwamba tujiwekee lengo kwamba basi mwanafunzi wa kidato cha kwanza aweze kuandika walau peji 2 za story. Story aina yote akipewa title, na sisi katika ngazi ya mkoa tuliwapima, tuliona uwezo wao mzuri, waliweza kuandika peji 2. Lakini pia katika ngazi ya taifa pia walipimwa. Ofisi ya TAMISEMI ilileta upimaji. Na ulipopimwa, kunashukuru tena mkoa wa Morogoro, kati ya shule ambazo zilifanya vizuri katika mkoa wa Morogoro, na sisi tulikuwa na shule ya sekondari ya Sumaye. Kwa kweli wanafunzi pale huwezi kuamini kwamba ni form 1 ambaye ametoka katika shule ya kawaida, wanafanya vizuri. KPI nyingine ni KPI ambayo ningependa kuizungumzia ni swala la udhibiti ubora wa ndani. Udhibiti ubora wa ndani ni nini? Ni kwamba ni timu ambayo inatengenezwa katika ngazi ya shule kwa ajili ya kuangalia na kufanya tathmini ya ufundishaji katika wiki, lakini pia kuangalia kama kuna changamoto yoyote ambayo mwalimu anaweza akasaidiwa. Kwa hiyo inapotokea zile timu za udhibiti ubora wa ndani zikishatoa taarifa na kutathmini ufundishaji wa wiki, wanakwenda kwenye kikao chao cha kawaida kabisa cha walimu wote, wanatoa taarifa yao, inajadiliwa, na pale ambapo kuna mapungufu mwalimu anayehusika anasaidiwa, au kama amefanya uzembe basi anapata wale wanaofanya vizuri wanakuwa praised, lakini hali kadhalika wale ambao wanaona kwamba hakufanya vizuri basi wanapewa nafasi ya kuweza kurudia yale masomo vizuri. Na hapo tunaunganisha na MEWAKA, kwa sababu kuna wakati wadhibiti ubora wanagundua kwamba mwalimu au mwalimu mwenyewe anaweza kawa na shida fulani katika ufundishaji, topic inamsumbua. Sasa ile topic inapomsumbua, tumeanzisha mafunzo endelevu ya walimu kazini. Hii inaitwa MEWAKA, na hii nayo ni KPI. Iko katika ngazi ya shule, iko katika ngazi ya halmashauri, iko katika ngazi ya mkoa na hadi taifa. Katika ngazi ya shule ndio tunaona kwamba ni kitu cha msingi sana, kwa sababu pale ndani ya shule wapo walimu mahiri. Unaweza ukawa topic moja uifahamu, lakini mwenzako anaifahamu. Sasa mwalimu asije akasubiri mpaka mwisho wa mwaka wanapokuja kupima kitaifa akakuta yule mtoto hakufanya vizuri. Inamsaidia sasa mwalimu anazungumzia hilo, anazungumza hiyo topic ambayo haifahamu, walimu wenzake wanaandaa, alafu wanakuwa na discussion ya pamoja ya kuwezesha sasa kufundishana ili waweze kuondokana na hilo tatizo. Na kama ukiona imeshindikana katika ngazi hiyo, wanapeleka ngazi ya kata. Afisa elimu kata anaunganisha kata zake. Wakikosa mwalimu mahiri wanakwenda ngazi ya halmashauri. Lakini pia tuna facilitators mbalimbali wa kitaifa ambao katika mikoa nao wanaweza wanasaidia hilo. Kwa hiyo MEWAKA, mpango endelevu wa mafunzo kazini, uko katika ngazi ya shule, na kwa kweli umepokelewa vizuri sana na walimu na wanautumia vizuri sana katika kutatua changamoto za ufundishaji. KPI nyingine ni KPI ya chakula. Kwenye swala la chakula, hili jambo ni muhimu sana. Tunafahamu kwamba katika ujifunzaji na katika ukuaji wa binadamu, chakula au lishe ni kitu muhimu. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais aliweza kusainiana mkataba na waheshimiwa wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa wakasainiana mkataba na wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wakaenda mpaka kwa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa kata nao wameshusha mpaka chini kwenye maafisa watendaji wa vijiji. Ili sasa swala la lishe ni muhimu kwa kila mmoja wapo. Lakini pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa mwongozo wa chakula na lishe shuleni. Sasa ni kwamba katika swala la chakula, mzazi, mlezi na jamii kwa ujumla ndio inahusika katika kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana shuleni. Kwenye hili kwa kweli wazazi wengi wameitikia wito na wanapeleka chakula. Mtoto wa darasa la awali huwezi kumpeleka akaenda shuleni bila kula, au hata hawa wakubwa hawawezi kukaa shuleni bila kula chakula. Kuna mikoa inafanya vizuri zaidi kama Njombe, mkoa mzima wanakula, lakini na sisi kuna halmashauri zetu kama Ifakara wanaendelea kufanya vizuri sana, Mlimba wanafanya vizuri sana kwenye kutoa lishe shuleni. Kwa hiyo nimetaja KPI chache ambazo tunaendelea kutekeleza, lakini niseme tu kwamba mpaka sasa vigezo vyetu vile vya upimaji, ufanisi, upimaji wa vigezo vya upimaji vya katika ufanisi wetu wa utendaji kazi umetupa heshima kubwa sana.
Kwa sababu kila mmoja anafahamu sasa nina jukumu, nina lengo na nina kigezo cha kupimwa. Ndio maana tunasema KPI ni mpango mzima.